Wazazi wametakiwa kuwapa elimu bora vijana wao ili iweze kuwasaidia katika maisha yao na kuwa viongozi wazuri kwa taifa lao. Hayo yameelezwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akifungua skuli ya sekondari ya Hassan Hafidhi iliyopo wilaya ya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Amesema jamii inatakiwa kutambua umuhimu wa elimu hasa kwa vijana wao, kwani kuwapa elimu bora kutawasaidia vijana hao kuwa wazalendo kwa nchi yao na kwa maisha yao kwa ujumla.
Wizara ya Elimu pamoja na kamati ya maandalizi ya sherehe za Muungano wanafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba wanaandaa sherehe mbalimbali wakati tunaadhimisha miaka 60 ya Muungano wetu. Kipekee nichukue fursa hii kwa mara nyingine, na hili nitakuwa nalisema sana, nawashukuru sana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Wanafanya kazi nzuri, wametuwezesha kama serikali. Kama kuna sekta tumeweza kutekeleza ilani ya uchaguzi na kuivuka ni sekta ya elimu. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwapongeza waziri, naibu waziri, katibu mkuu, mawakurugenzi, watendaji wote wa Wizara ya Elimu, mnafanya kazi nzuri, asanteni sana. Kipekee nichukue fursa hii vile vile kuwapongeza na kuwashukuru sana walimu wetu. Kwa muda mrefu wamefanya kazi katika mazingira magumu, wameendelea kujitolea, hawakukata tamaa, na leo tuko hapa tunawapa mazingira mazuri, tunawaomba waendelee na juhudi zao. Tunakushukuruni sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Ndugu zangu, ujenzi wa miundombinu hii ya skuli ina lengo la kuboresha elimu katika nchi yetu. Na kwa kuwa haya nilishayasema, leo nitasema kwa ufupi sana kwamba nia na madhumuni ni kupunguza idadi ya wanafunzi wanaokaa kwenye darasa moja. Leo tunaambiwa hapa tunaelekea katika uwezekano wa wanafunzi kutozidi 45 katika darasa. Hawa sasa watasomesheka vizuri na matokeo yatakuwa mazuri. Lakini vile vile tuna vifaa vya kisasa, madawati, maabara, maktaba, kompyuta. Haya ni mambo ya kisasa ambayo yatafanya elimu yetu iwe bora zaidi. Lakini vile vile tuna ajira za walimu wapya ili kupunguza uhaba wa walimu na kuweka walimu wenye fani za hisabati na sayansi ili vijana wetu waweze kufanya vizuri zaidi. Na vile vile tutaboresha maslahi ya walimu ili waendelee kutusaidia katika kuwaelimisha vijana wetu katika nchi hii. Elimu ndio ufunguo wa maisha, lazima tuweke kipaumbele katika swala zima la elimu. Kwa hivyo leo nimefurahi kuwa hapa na nimefurahi kwamba skuli hii mara ya kwanza nilipokuja hapa nilimkuta mkandarasi mmoja mbabaishaji, sikufurahi, nikamfukuza pale pale na nikawapa kazi hii, nikawapa chuo cha mafunzo na nikawataka wasituangushe. Nafurahi kusema leo hawakutuangusha, hongereni sana.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amempongeza mkandarasi chuo cha mafunzo kwa kutekeleza vyema ahadi iliyowekwa na kujenga jengo lenye ubora na umadhubuti wa hali ya juu, na kumwomba Rais wa Zanzibar kuwaamini chuo cha mafunzo kwa kuwapatia miradi mingine ya maendeleo hasa katika sekta ya elimu.
Ulionyesha ukali wako kwamba wizara tunasimamia wakandarasi ambao wana uwezo. Mheshimiwa, hili sisi kama wasaidizi wako tutaendelea kulisimamia ili kuona mkandarasi yoyote anayepewa kazi Wizara ya Elimu lazima aendane na spidi na viwango vya serikali ya awamu ya 8. Dkt. Mwinyi oye! Mheshimiwa Rais, mwendelezo wa uzinduzi wa miradi hii kwenye sherehe za Muungano ni azma yako ya kuhakikisha kuwa tunaondoa mikondo miwili Zanzibar. Leo hii takwimu zimeonekana, tumejenga shule hii, lakini bado mheshimiwa, changamoto ni kubwa, na karibuni ujenzi wa skuli ya Mtopepo, mheshimiwa, nataka nikuahidi utajengwa, mkandarasi tayari amesha saini mkataba.
Tuko hatua za mwisho kuhamisha wanafunzi ili na pale tujenge ghorofa jengine. Lengo ni kuhakikisha kuwa tunaondoa changamoto hii ya wingi ya wanafunzi. Mheshimiwa, kufanikiwa kwa mradi huu, mbali na wewe mwenyewe binafsi kuchukua juhudi za makusudi, lakini nataka nimshukuru kamishna wa magereza kwa kutendea haki mradi wetu huu. Tunasema lishalovunjika ni gae. Yeye tulimkabidhi eneo likiwa ni gae, tayari lilitoka kwa mkandarasi mwingine, lakini kwa busara na hekima kubwa ya kamishna wetu huyu amefanikiwa leo kutufikisha hapa. Tunamshukuru sana kwa niaba ya wizara kwa kutufanikishia na kutuondolea changamoto hii ya ujenzi ambayo tulikuwa nayo katika eneo hili. Mheshimiwa, nitoe pongezi pia kwa wizara, serikali ya mkoa na wilaya na wananchi wote wa jimbo hili pamoja na mwakilishi na mbunge. Kwa kweli mashirikiano yalikuwa ni makubwa, kwa sababu agizo lililokuja kulitoa kipindi kile lilikuwa linatugusa sote na sote tulishirikiana kuhakikisha mradi huu unafanikiwa. Mheshimiwa, nikupongeze pia mbali na kujenga miundombinu, lakini umekuwa mstari wa mbele kutafuta fursa kwa ajili ya wanafunzi na walimu, lakini na sekta ya elimu.
Kwa upande wake, kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Kanali Khamis Bakari Khamis, ametoa shukrani zake za dhati kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Wizara ya Elimu kwa kuamini na kuwapa mradi huo na kukamilisha kwa wakati uliopangwa.
Ulikuja hapa na ulisitisha uendelezaji wa ujenzi wa jengo hili kwa mkandarasi aliyekuwepo, na uliwaagiza watendaji wa serikali jengo hili likabidhiwe moja ya vikosi vya SMZ. Wizara ya Elimu ikatupatia ujenzi huu. Maneno yale uliyoyatoa hapa yalikuwa ni chachu ya sisi kufanya kazi kwa bidii, nidhamu, lakini pia kwa uzalendo wa hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Elimu ukiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, lakini pia akisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu pamoja na Katibu Mkuu. Lakini niwashukuru watendaji wote wa wizara hiyo kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia, lakini hasa kwa pekee niwashukuru sana wakandarasi ujenzi kutoka wizara hiyo ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwa kweli walikuwa nasi bega kwa bega tangu tulipoanza ujenzi huu hadi siku hii ya leo. Vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na wilaya ya Magharibi A. Kwa kweli hawa nao walitusaidia sana, walikuwa nasi kila muda, walitusaidia kwa hali na mali, lakini pia walikuwa nasi katika kutatua changamoto ndogo ndogo zote zilizojitokeza katika eneo hili. Mheshimiwa, nisimsahau Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili la Welezo, na yeye alikuwa hakauki hapo, kila muda alikuwepo. Ujio wake ulitusaidia sana sisi kwenda mbele. Kwa hiyo namshukuru sana na namuomba tu asituache mkono, kwa sababu tumemaliza ujenzi huu. Popote pale ambapo tutakuwepo, basi aendelee kutuunga mkono. Lakini kwa namna kipekee Mheshimiwa, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Sheha wa shehia hii, amejitahidi sana. Tulipata changamoto ndogo ndogo hapa za mipaka baina ya shule na majirani. Sheha huyu alitusaidia mno, alikuwa yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba changamoto hizi hazikwamishi ujenzi huu. Kwa kweli, kwa namna pekee tumshukuru sana sana, ametusaidia mno.
Mradi huo umezinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.